Ango. Ango.
Ni nini?
Kuna kitu nataka kukuambia.
Kitu gani?
Nataka kukuambia kitu.
Kitu si uniambie basi, niambie kitu.
Yaani watu hawatakangi mtu asonge kabisa.
Asonge.
Eh, watu hawatakangi hivyo.
Kusonga aje? Sasa unataka kuniambia nini sasa?
Sasa kama mimi juzi nikaenda shule.
Eh.
Nimenunua kitabu tu hivi. Nataka kuandika. Wakaniibia. Hawataki nisonge. Ango.
Eh?
Jana wewe ulienda matanga?
Nilienda matanga. Kwanza matanga gani?
Ujue matanga yao msichana anaitangwa Mercy.
Si nilikuwa kwa Mercy.
Aliniambia ataninunulia uniform.
Eh.
Na sasa amekufa. Sasa nani ataninunulia uniform?
Oi. Acha kulia. Hivyo ndio ulikuwa unamaanisha eti watu hawataki uendelee?
Eh, hata alininunulia kitabu lakini amekufa. Sasa hataninunulia tena.
Sasa mbona watu wanafanya hivyo? Nani atakununulia shwari? Sasa mtu akijaribu kusaidia mtu mwingine wanasikia vibaya anakufa. Sasa mbona hivyo? Hivyo ndio ulikuwa unamaanisha?
Hawataki mtu asonge. Ango, sasa watu hawataki mtu asonge. Hawataki.
Siwache kulia basi. Acha kulia.
Hawataki. Yaani wameniibia kitabu. Hawataki nisome. Hawataki nisonge.
Wacha tu. Unajua Mungu anawaona. Hiyo kitu yenye utafanya, utaomba Mungu akusaidie.
What?
Na shule utamaliza, sawa? Ulisema Mercy alikupromise atakununulia uniform.
Eh, lakini sasa alikufa, nani ataninunulia?
Mungu ndiye anajua. Wewe usijali. As long as utawaka hadi shule, baba, baba, Mungu yupo, sawa?
Mm. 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 Eh.
Ndio maana ulikuwa unasema, lakini ndio maana, lakini huyu mtoto amefikiria wapi? Ndio maana alikuwa anasema eti watu hawataki wasome. Lakini mbona watu wafanye hivyo basi? Yaani hawataki kuona mtoto wa mtu amefanya kitu. Baba, Mungu yupo.
Wako na wivu.
Ni nini inaendelea huku? Nini inaendelea? Papa, papa, si nimekuwa nikikutafuta, ni nini?
Siwache tu.
Piento, ni nini?
Usikii watu hawataki watu wengine waendelee.
Ango.
Mm?
Sasa hivyo kila kitu imenipotelea hivyo.
Piento, si uniambie ni nini? Ni nini papa analia?
Mercy.
Hata wewe naona unalia.
Usikii vile anasema eti si kuna msichana fulani anaitwa Mercy.
Mercy. Mercy.
Alikuwa anataka amnunulie sijui uniform. So ananiambia eti kaa jana nilienda matanga.
Mercy.
So eti hivyo ndio Mercy ameenda.
Mercy.
Kwani Mercy amekufa?
Mercy.
Eh, Mercy amekufa manze.
Unajua huyu tangu asubuhi nimeenda kumpea kitu hakuli, anakaa tu kuniambia Mercy. Sasa mi niko confused.
Hivyo ndo iko sasa. Hadi nimeshindwa saa kama ni mtoto anaelewa hivyo. Anasema wamepia sijui vitabu sijui ni nini vitu mingi mingi. Baba, si nimekuambia nyamaza, kila kitu itakuwa sawa na utaendelea. Hata kama wanafanya hivyo utaendelea.
Papa wewe nyamaza, unajua tangu asubuhi amekuwa akiniambia Mercy kitabu, so mi sijampata kabisa. Sasa hata
Imagine siku hizi sijui mimi dunia imefikia wapi. Mtu akiamua kufanya kitu fulani watu wafurahi. Na hii kitu najua ndio inasaidia society. Hii ndio kitu inasaidia watu waendelee. Alafu wao wanaamua kufanya hivyo. Why? Why? Mbona sasa? Mbona?
sasa si mtu akikuwa successful, si yeye peke yake, anakaa kusaidia watu wengine.
Unajua huyu amesaidiwa na yeye asaidie.
Mm.
Unajua sijui watu wanatoa wivu wapi.
Sasa tutamfanya aje huyu papa? Wewe unaona huyu mtoto atakuwa kweli?
Watu wako na wivu.
Si unyamaze baba. Simekwambia uniform itakuja tu na utasoma na shule utamaliza. Na watashindwa katika jina la Yesu, sawa? Si unaenda kwa kanisa?
Mimi sitanyamaza.
Ya, jaribu tu kunyamaza. Sasa tufanye nini?